Nataka niwaletee meseji yake kwamba mwenyekiti hayuko tayari kupiga magoti, hayuko tayari kuchukua masharti ya uongo uongo kununua uhuru wake.
Ya, ebana, kwa vipi Mwana Swahili TV, kumekuwa na utata kuhusu barua aliyoandika akiwa gerezani maeneo ya Ukonga, kiongozi wa upinzani nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Tundu Lissu. Hii ni barua ambayo inaaminika kuwa Tundu Lissu aliwaandikia Watanzania akiwa gerezani, na ni taarifa ambayo ilisomwa katika maziko ya mwanzilishi wa chama cha Chadema ambaye anajulikana kama Mtei. Sasa hii ni ishu ambayo imeibua hisia mseto na imelazimisha magereza kutoa taarifa wakikana ya kuwa hizo sio habari za ukweli. Yani ile taarifa ambayo ilikuwa inaaminika kuwa iliandikwa na Tundu Lissu kwa Tanzania ikasoma katika maziko ya Mtei ni urongo. Sasa hii ni ishu ambayo inaonekana imemvutia kama Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa Tanganyika Law Society. Sasa barua yenyewe inasema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Magereza, anwani ya simu Magereza, Ofisi ya Kamishna Jenerali wa Magereza, makao makuu ya Magereza, barabara ya Arusha, eneo la Msalato. Sasa barua hii inasema kuwa taarifa kwa Jeshi la Magereza Tanzania linapenda kujulisha umma kuwa zipo taratibu za mawasiliano kwa wale wote waliopo gerezani kwa mujibu wa sheria ambazo hupaswa na kuthibitishwa iwapo maudhui ya mawasiliano hayo hayakiuki taratibu zilizopo wala kuathiri swala zima la usalama kabla ya kutoka au kuingia gerezani. Hivyo taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni ujumbe wa ndugu Tundu Antipas Lissu ikidai kwamba ujumbe huo umetoka gerezani sio sahihi, bali ni yenye kupotosha umma. Jeshi linawasisitizia Watanzania kuacha kutoa taarifa za jeshi au wale wanaohifadhiwa gerezani zenye mwelekeo wa kupotosha umma. Sasa ni barua ambayo imeandikwa na Elizabeth G. Mbezi ambaye ni msemaji wa jeshi la magereza. Sasa hii ni taarifa ambayo imepelekea Watanzania kucharuka, wanajaribu kujiuliza maswali kibao, inakuaje? Kwa maana taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na Chadema katika maziko ya mwanzilishi ama muasisi wa Chadema ambaye anajulikana Mzee Mtei ambaye alifariki siku zilizopita na kufanyiwa maziko. Ndio kuna hotuba ambazo zilitolewa katika maziko ya Mzee Mtei, ambapo niliona pale makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche pia aliongea. Inaaminika kuwa taarifa hizo hazingekuwa za ukweli, Freeman Mbowe ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chadema angezikana, kwa maana pia yeye alikuwa katika sehemu husika, na John Heche alipewa nafasi ya kuhutubia hadhara ambayo ilifika katika maziko ya Mzee Mtei. Sasa ni vitu ambavyo navifuatilia kwa karibu zaidi, ambapo kiongozi ama mwenyekiti wa TLS ambaye anajulikana kama Boniface Mwabukusi amelizamia swala hili na ameandika hapa taarifa ndefu kwenye mitandao ya kijamii. Amesema kwa hiyo kwa akili za magereza wanaamini kabisa kwamba ujumbe wa Tundu Lissu unatakiwa kukanushwa ili iweje? Tatizo hamsomi alama za nyakati. Nishawahi kuambia Tundu Lissu ni law mania. Pia akiwa ndani anaendelea kuwa imara, akiwa nje anaendelea kuwa imara zaidi. Mmejaribu kumuua Mungu akakataa, anaendelea kuwa imara wakati haiba yenyu inaporomoka hovyo hovyo mbele ya jamii. Kama ilivyokuwa kwa babu ya Farao, ndiyo roho ya vijukuu vyake imezidi kuwa ngumu na kaidi mbele za Mungu. Tunazungumzia maridhiano kati ya kudhulumiwa haki za watu na propaganda zisizojali uhai wa maelfu ya Watanganyika wahanga wa ukatili wa Oktoba 29. Mtaendelea hata kukanusha kwamba leo hajaenda chooni kujisaidia na haitasaidia. Haki, ukweli na uwajibikaji vitaliponya taifa. Sasa ni taarifa ambayo imetolewa na kiongozi wa TLS, yani Tanganyika Law Society, ambaye anajulikana kama Boniface Mwabukusi, ambapo ameivaa usimamizi wa gereza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana wanajaribu kukana, wanasema kuwa zile taarifa ambazo zilikuwa zinaaminika kuwa zimetoka kwa Tundu Lissu si za ukweli. Sasa Boniface Mwabukusi anajaribu kuchamba uongozi wa magereza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana wanadai ya kuwa Zile taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana kuwa zimetolewa na Tundu Lissu akiwa gerezani Ukonga si za ukweli. Na kumbukwa kuwa Tundu Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wakati huu anasota gerezani. Sasa baada ya Boniface Mwabukusi kuandika taarifa hii kwenye mtandao wa kijamii akichamba usimamizi wa magereza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Gavas Kalasha anasema ubarikiwe sana Mheshimiwa Boniface Anyisile Kunyumwile Mwabukusi na kutunuku maneno matakatifu. Yeremia 1:19, Zaburi 17:18, Yoshua 1:9, Isaya 54:17, Zekaria 2:5, Zekaria 2:8, Zaburi 51:17, 7 ndiyo Zaburi 136:15. Alafu Ziara Kachale anasema yani askari wa siku hizi sijui wanawaza nini, yani magereza, sigara, bangi mpaka madawa za kulevya vinauzwa, halafu eti leo wanauliza barua ya Lissu ilitolewaje? Waunde tume, huenda hata kule magereza kuna askari wenye nia njema na utu, hao ndio wanaweza kuwa walipewa wakamletea Heche. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Kennedy Chelesi anasema hao ni kama mademu wanamsikiliza mume wao. Genesis anasema magereza imejigeuza msemaji wa Lissu. King Darlin Carol anasema wanatuchukuliaje? Wangejua neno likishatamkwa halirudi mdomoni. Peter Manase anasema mnaujulisha umma upi huo au mnaujulisha wakubwa wenu? Mlikuwa wapi siku zote? Na inatusaidia nini sisi hiyo taarifa? Ujumbe tushausoma na tumemuelewa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mwingine hapa anajulikana kama Masanja Kamuga anasema hiyo barua ya Lissu sema wanakanusha ili kulinda vyeo vyao. Mwingine hapa anajulikana kama Samson Matiko Leteko anasema huo ujumbe unasemaje? Mbona watawala wanaweseka? Ke mahali muachane, Tundu Lissu yupo magerezani lakini huku nje anazungumziwa yeye kama vile hamna watu wengine. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Raki Maher anasema kama bangi na sigara huwa vinapita, wanafikiri ujumbe hauwezi kupita. Mwingine hapa anajulikana kama Emmanuel Sule anasema kazi ya vyombo vya usalama kwa sasa ni kukanusha kila kitu. Sasa ni ujumbe ambao umekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na kiongozi ama mwenyekiti wa Tanganyika Law Society ambaye anajulikana kama Boniface Mwabukusi anaongea kuhusu ujumbe ama taarifa ambayo imesambazwa kwenye mtandao wa kijamii na usimamizi wa magereza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hapa wanajaribu kukanusha, wanasema kuwa zile taarifa ambazo zilikuwa zinasambazwa kwenye mtandao wa kijamii zikisema kuwa zimetoka kwa Tundu Antipas Lissu gereza la Ukonga sio ukweli. Wanasema kuwa jeshi la magereza Tanzania linapenda kujulisha umma kuwa zipo taratibu za mawasiliano kwa wale wote waliopo gerezani kwa mujibu wa sheria ambazo hupaswi kusimamiwa na kuthibitishwa iwapo maudhui ya mawasiliano hayo hayakiuki taratibu zilizopo wala kuathiri swala nzima la usalama kabla ya kutoka au kuingia gerezani. Hivyo taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni ujumbe wa Tundu Lissu akidai kwamba ujumbe huo umetoka gerezani sio sahihi, bali ni yenye upotoshaji. Jeshi linawasisitizia wananchi kuacha kutoa taarifa za jeshi au wale wanaohifadhiwa gerezani zenye mwelekeo wa kupotosha umma. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi hii issue nzima imekuwaje, kwa maana ni taarifa ambayo ilisomwa katika maziko ya muasisi wa chama cha Chadema ambaye anajulikana kama Mutei, na kulikuwa na viongozi kadha wa kadha katika sehemu husika. Nilimuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mwigulu Nchemba, achia mbali Freeman Mbowe ambaye wakati fulani aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chadema, na vilevile nilimuona John Heche, Mnyika na viongozi wengine ambao walifika katika sehemu husika. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, like na vilevile kushare.
Nataka niwaletee meseji yake kwamba mwenyekiti hayuko tayari kupiga magoti, hayuko tayari kuchukua masharti ya uongo uongo kununua uhuru wake. Nataka niwaletee meseji yake kwamba mwenyekiti hayuko tayari kupiga magoti, hayuko tayari kuchukua masharti ya uongo uongo kununua uhuru wake.